Niko na mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli Tanzania. Mkurugenzi huyu anafahamika kama Emmanuel Ndomba. Habari yako mkurugenzi?
Salama, habari za kazi.
Salama tu, nashukuru. Ikiwa tunaelekea katika kilele cha siku ya mabaharia duniani, labda unaweza kutuambia kwamba mikakati yenu nyie kama TASAC iko vipi?
Mikakati yetu sisi kama TASAC inatokana na theme ambazo zinabebwa katika kila mikutano kama hii inavyofanyika. Kwa mfano safari hii theme yetu tunasema ni I am on board with gender equality. Tunataka kusisitiza kwamba tupate mabaharia wa kutosha kutoka upande wa pili wa jinsia ya kike. Mpaka sasa tasnia hii imetawaliwa sana na mfumo dume. Sasa imekuwa ni initiative ya IMO kuhakikisha kwamba tunapata mchango kutoka upande wa pili, na sisi kama TASAC tutahakikisha kwamba tunatoa fursa sawa kwa kina mama na wenyewe waingie katika tasnia ya ubaharia.
Labda kwa nini mmeamua kuwapa kipaumbele sana wanawake? Ina maana kwa wanaume huku ambapo wapo katika hii sekta hawafanyi vizuri ama vipi?
Hapana, sio kana kwamba wanaume hawafanyi vizuri, lakini tasnia hii ina zaidi ya 99% ya wafanyakazi wake ni wanaume. Sasa tunataka tu balance, at least tupate kama 2%, 5% na tutaendelea katika utaratibu huo.
La serikali hii hapa ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2025 tunafikia uchumi wa viwanda. Labda nyiwe kama TASAC, labda katika upande huu hapa mmeboresha vipi?
Unajua mizigo inayosafirishwa na meli ni 90% ya mizigo yote. 10% inapita katika njia nyingine. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba katika usafirishaji kuna usalama wa mali na abiria ili tuweze kufikisha hayo malengo. Hata hiyo 2025 ya kufikia uchumi huo, kama kutakuwa na ajali nyingi katika maji hatutaweza kufika salama. Sasa jukumu letu sisi ni kuhakikisha kuna usalama katika usafirishaji wa mizigo na abiria majini.
Sawa. Tumeona kwamba nia na madhumuni kwamba ni kuhakikisha kwamba pia mnawapa hawa ajira wa wanawake. Vipi katika swala zima la hawa wamiliki wa vyombo baharini ikiwemo Tanzania pamoja na Zanzibar, labda katika swala la kuhakikisha kwamba watu ambao katika ajira wanaboresha hii mifuko yao ya jamii ikiwemo NSSF, labda katika huku labda mtalisimamia vipi?
Japokuwa TASAC imeundwa kisheria, lakini hatuko katika kufuatilia maslahi ya mtu binafsi kwenye vyombo vya fedha kama NSSF na kadhalika. Lakini ni jukumu ambalo wenye vyombo wote wanajua kabisa wapo kisheria na wanatakiwa kutekeleza majukumu yao kisheria, na wanatakiwa waangalie maslahi ya wafanyakazi wao ili katika ufanyaji kazi wao pawe na tija. Kwa hiyo ni jukumu lao kuhakikisha, na sisi kama wasimamizi, kama hawatatekeleza hiyo kwa hiari, basi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sheria zinatekelezwa.
La kumalizia mkurugenzi, maadhimisho haya na kilele chake hufanyika hapa mkoani Tanga. Neno lako la mwisho liko vipi kwa wananchi na wakazi wote kwa ujumla wa mkoa wa Tanga?
Neno langu ni moja tu kwa wananchi wote wa Tanga, wale vijana ambao wanatafuta tafuta masomo kujiendeleza, waanze kuingia kwa wingi katika vyuo vinavyotoa elimu ya ubaharia kama DMI, NIT na chuo cha bandari, ili tuweze kufanikisha ili lengo la gender issue katika shughuli zote za usafirishaji wa mali na abiria majini.
Asante sana mkurugenzi.
Asante, karibu tena.
Watu hao wanne waliofariki kutokana na ajali hiyo ya moto wamepumzishwa katika nyumba zao za milele hapa katika mji mdogo wa Kabanga wilayani Ngara, ambapo Shekhe Mustafa Abdultwalibu ameeleza kuwa marehemu hao wamemaliza safari yao ya hapa duniani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.